Clement Mzize ni Mtanzania mwenzetu. Ukweli usiopingika, hii ni tuzo ya pili kuja Tanzania, lakini tuzo ya mwanzo ilikuwa ni tuzo ambayo ni halali kwa Wasenegali, lakini tuzo hii ni halali kwa Watanzania. Kwa hii tuzo ya Clement Mzize, mwana Simba anapaswa kujivunia nayo kama ni Mtanzania. Mwana Yanga ndo usiseme, mwana Azam na mwingine ambaye hana hata timu. Hii ni tuzo ya Watanzania wote.
Mpaka Simba.
Hii ni tuzo ya Mangungu.
Mangungu.
Hii ni tuzo ya kina Magoli. Yaani kina Magoli wale viongozi wa Simba wale wanapaswa kutembea kifua mbele kwa tuzo ya Clement Mzize kwa sababu nao ni Watanzania. Yaani kama vile ambavyo viongozi wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi wanavyotamba na ile tuzo, na hata viongozi wa Simba wanapaswa kutamba na ile tuzo. Viongozi wa Azam, viongozi wa Singida, viongozi wa KMC wanapaswa kujipiga kifua mbele kwamba na wao wamepata ile tuzo. Lakini ambacho kimenisikitisha ni kuona kwamba Watanzania baadhi yetu hasa kwenye vilabu hatupendani kusapotiana mambo ya msingi, ila mambo ya uhuni tu ndo tunayapenda. Jezi kali, si nini, sikilizeni. Leo Clement Mzize amefanya kitu hiki kwa faida ya Watanzania. Watanzania wanatembea kifua mbele kwa sababu tumepata tuzo ya CAF ambayo kila mtu anapaswa kujivunia nayo. Mimi mwenyewe chuma cha Mjerumani kama Mtanzania najivunia kuona kwamba Watanzania tumepata tuzo. Hii tuzo haijaenda Senegal, hii tuzo imekuja Tanzania. Kwa hiyo ni heshima. Kwa mimi nampongeza Clement Mzize kwa hiki kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, na kamati wala haikufanya kosa. Nakwambia hii tuzo hii wanapaswa kujivunia kina Kapombe, wanapaswa kujivunia hii tuzo wakina Yusufu Kagoma kwa sababu ya hii tuzo. Ukiona unakereka, na nimesikitika kuona Simba hata kusema pole, amini kusema hongera. Pole kwa kupata majeraha, lakini hongera kwa kupata hii tuzo. Haya ni mambo ya ajabu sana kwa soka la Tanzania. Ukienda katika moja kati ya kauli mbiu ya TFF wanasema mpira ni fair. Sasa fair iko wapi? Fair iko wapi? Mchezaji ambaye anawakilisha nchi ya Tanzania hapati pongezi ya kuchukua tuzo ya goli bora. Leo hii tuko tayari kufananisha mifano ya Pape Ousmane Sakho, nami sijakataa. Ndio maana nikasema ni tuzo ya pili, lakini ya kwanza yes ameipata akiwa yuko Simba ya Tanzania, lakini iko Senegal, iko Simba.
Hapana.
Ana nakuuliza wewe, lakini ile tuzo ya Clement Mzize inakuja Tanzania hapa. Sasa niwaombe, huu ndio muda wa kuweza kwenda kupiga picha na ile tuzo. Kupiga picha na ile tuzo. Niwaambie viongozi wa Simba, viongozi wa Azam, wachezaji, ili uwe motivated, kapige picha na tuzo ya Clement Mzize. Na huu ni ushauri wa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu namwagiza chuma ili apate tuzo ya goli bora, cha kwanza akapige picha na tuzo ya Clement Mzize. Wachezaji hawapongezi, tumeshawaaminisha mambo yasiyofaa, haiwezekani. Viongozi wa Simba waambie na wachezaji wenu ili wawe motivated wakapige picha na tuzo ya Clement Mzize, ndio uhalisia. Ila mimi Chuma ninampongeza sana.
Watakubali kweli?
Asa utaki utakosa na wewe tuzo. Maanake kajifunza kwa aliyefanikiwa, aliyeshindwa ana maneno mengi. Ndio maana unakuja upuuzi wa jezi. Hivi kweli, yani kweli tunajadili habari za jezi kweli saizi? Nchi ya kujadili jezi?
Sasa mpya zile.
Haiwezekani. Tanzania kwenye tasnia ya mpira tuna matatizo mengi kuliko jezi. Yaani mpaka waandishi wa habari tunashindwa kabisa kukaa na kuangalia soka letu linakwama wapi. Tunajadili habari ya jezi. Aya, Clement Mzize amepata tuzo ile, lakini wako baadhi ya watu wanaona kama hakuna kitu, mbona Sakho ishachukua? Sakho ni Mtanzania. Sijaipuuza tuzo ya Pape Ousmane Sakho, lakini Clement Mzize yule ni halali yetu, ni Mtanzania mwenzetu, ni Mnyalule yule mwenzetu.
Lakini wanasema kwa nini hajaenda kuchukua mwenyewe?
Sasa iko hivi, kuna upuuzi ambao unazungumzwa hapa. Clement Mzize, taarifa ambazo zinaeleza ana majeraha. Lakini niwakumbushe kitu kimoja. Kafu haizungumzi na Yanga. Narudia. Kafu haizungumzi na Yanga. Taarifa ya wale wote nominees ambao mpaka dakika za mwishoni kwenda kwenye lile tukio, Kafu inazungumza na mashirikisho.
Shirikisho linakuja kuzungumza na vilabu. Na Kafu ndio ambayo inagharamia kila kitu. Watu waache ushamba. Kafu inagharamia kila kitu. Kafu akazungumza na TFF kupitia mtendaji mkuu. Bwana, kuna 1, 2, 3, sawa. Lakini kulingana na ripoti ya daktari kuhusiana na Clement Mzize, Young Africans walipoambiwa, wakawaambia TFF kupitia katibu mkuu, bwana kuna 1, 2, 3 hapo mambo yako hayako sawa. Hivi kweli inaingia akilini Yanga ishindwe kumsafisha Clement Mzize? Yaani kama inasafiri na timu maeneo yote Afrika huko imekwenda finali, hivi ishindwe kumpeleka Clement Mzize? Yanga haijafikia umaskini huo. Na Yanga haijafikia eti uroho mbaya huo, sio kweli. Kama ingekuwa na roho mbaya hata mishahara singekuwa inatoa kwa wachezaji. Lakini tunataka kulikuza jambo la upuuzi kuwa lenye maana, sio kweli. Yanga hawajashindwa kumsafisha Clement. Yanga, I mean, Kafu ndio anao accommodate mambo haya yote. Wakapewa taarifa kama ni basi mwakilishi wake atakuwepo. Lakini lazima tuangalie ushauri wa daktari. Ndio yale yale, mpaka uumwe ndio unakula matunda. Mpaka uumwe. Daktari pengine inawezekana ametoa maelekezo, unapaswa kuwepo hapa. Nimemaliza. Mbona Zanzibar hajaenda manani? Wakati Clement yuko nominees kwenye ile goli. Hawa hawa wa Tanzania wakasema hachukui. Hawa hawa. Hawezi kuchukua ile. Kwa goli gani? Hawezi kuchukua. Leo kachukua, mnageuza upande tena. Kwa nini Yanga wana roho mbaya? Sikilizeni. Hivi nyie, timu yenye bajeti kubwa iliyonyooka nchini Young Africans.
Timu yenye
Timu iliyonyooka na bajeti kubwa nchi hii ni Young Africans. Ndio uhalisia. Mchezaji ghali kwa sasa ambaye alipwa mshahara mrefu nchi hii yuko wapi?
Swaza.
Azam kakwambia nani? Kwa sababu leo Clement Mzize mshahara wake analipa kina mwalimu kama wanne hivi pale Simba.
AMBOKILE bwana.
Ndio uhalisia. Unabisha lete cheki. Unabisha lete cheki. Yanga haijafikia hatua hiyo sheke. Yaani timu ina mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Ishindwe kumsafisha Clement Mzize. Kwa sababu gharama ya kuitoa timu Dar es Salaam kwenda visiwani Zanzibar, si ndio? Kuitoa timu hapa kwenda Zanzibar. Sawa? Na kumtoa Clement Mzize kwenda Morocco. Wapi kuna bei kubwa? Kwa unakuja kuona gharama ya kuitoa timu kuipeleka Zanzibar, gharama yake sio mchezo. Maana kuja kuona gharama ya Mzize kumpeleka Morocco pengine hata mara 20. Yanga ishindwe hiyo? Sio kweli. Tuache kuzalisha mambo ya kihuni. Vile ambavyo tulimuona Clement Mzize hana maana kuwa nominees pale, waendelee vile vile. Aibu imewashuka, tutabadilisha siasa tena. Haiwezekani. Mlisema achukui. Nyie msema achukui Clement Mzize. Haya akawaumbua, kachukua. Mnabadilisha story tena. Acheni mambo ya kishamba.
Juma, kuna wanaosema kwamba inawezekana Clement Mzize ndoto zake za kwenda kucheza nje ya Tanzania zikawa zimeishia hapo kwa sababu ya injury aliyoipata.
Sasa inategemea na injury ambayo ameipata. Kumbuka ni injury ambayo inamweka nje wiki 8 au 10. Lakini kwa nini leo tunajadi sana mtu ambaye amepata mafanikio Tanzania na Afrika kuliko ni mtu ambaye ametoka Tanzania kaenda Afrika huko mbeleni kafeli karudi? Abraham Morris ameenda Europe huko kafeli, mzee yule. Yaani Morris anarudi Tanzania, Samatta hajarudi. Ni anguko kwenye soka la Tanzania. Ndio uhalisia. Selemani Mwalimu anatoka Morocco anarudi, Msuva hataki kucheza. Sio mambo ya kucheka haya. Mbona mjaji eti amekuja kwenye timu kubwa? Kwani Clement yuko timu ndogo? Manake ambacho amekifanya Clement Mzize, hatujui kama Mwalimu atafanya, hatujui kama Abraham Morris atafanya, na ni bado wadogo. Sio mambo ya kucheka. Wameenda huko wamerudi. Manake leo hii hivi naingia akilini. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Selemani Mwalimu Morocco hawezi kucheza. Mimi hapa. Fuatilieni klipu zangu zote, mimi nilisema. Na nikasema aliyempeleka ule ni mchongo, sio performance. Uwezo ukatoka Fountain Gate ukacheza Wydad wewe. Niliwaambia mimi. Nilisema haki kwa wapi? Sikarudi hapa. Haya, baada ya kurudi hivi inakuingia akilini, inakuingia akilini. Hakimi Ziyech karudi pale, Mwalimu anacheza wapi pale? Ni anguko kwenye soka ya Tanzania.
Anachokifanya si kikubwa sana pale Simba.
Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi alichokifanya? Kwa tunapoyajaji haya mambo tuangalie pande zote. Clement Mzize amethibitisha ubora wake Afrika. Mwalimu kathibitisha. Maana kitendo cha kutoka Morocco kurudi Tanzania tena kwenye ligi yetu hii, maana hilo ni anguko modi nyuma, hatua buku jero. Kutoka Ulaya kurudi mpaka kuja Simba tena na una miaka 25 si 26 kina Abraham Morris ni anguko. Samatta hajastaafu hataki kucheza hapo, wewe unarudi. Unaelewa vizuri? Unarudi unafuata nini hapa? Hivi unataka kuniambia Europe wanalipa sana kama Simba? Yaani Simba analipa sana kuliko Europe. Kwa mnapoyajaji ya mambo na kuletea fact nyingine, unasemaje? Kwa kwangu mimi siwezi nikasema kwamba ndoto zake zimeisha. Huu ni mpira. Kwa sababu mpaka dakika hii bei ya sokoni ya Clement Mzize kuchukua ile tuzo, kama atarecover vizuri inajieleza. CV yake inajieleza kwamba huyu mtu ashachukua tuzo ya Afrika. Wewe umechukua. Maanake mpaka ufanye. Kwa tusianze kumwataki mtu wakati kuna mambo mengine tumeporomoka. Tuangalie why tunaporomoka. Clement ashaenda. Yaani kwenye mafanikio yake ashaenda, kashafika finali, kashachukua tuzo ya Afrika. Si unaelewa vizuri? Ile ni tuzo ya goli bora Afrika. Tuzo ya goli bora Afrika. Ni mafanikio makubwa sana. Unaelewa vizuri? Ni mafanikio makubwa sana kuliko wewe una miaka 22 unarudi Bongo. Shehe umefeli. Sio mambo ya kucheka hayo. Yaani ibidi tulie. Ilibidi tulie.
Kwa hiyo Tanzania anatakiwa wajivunie na Clement Mzize
sana. Yaani wewe kitendo cha tuzo kuja hapa ya Clement Mzize. Yaani ile tuzo ni ya Watanzania wote. Watakao kuvimba. Uwe wa Azamu, wa Simba, KMC, unatakiwa kuvimba. Kuvimba. Wa Senegali wanavimba na ile tuzo. Licha kwa wenzetu tuzo kwao sio jambo geni, kwa sababu wamezalisha wachezaji ambao ni bora. Ahmed Ally anapaswa kujivunia hii tuzo ya Clement Mzize hii. Anatakiwa, na nimeshangaa hajaisemea kwenye kispika. Anapaswa kuisemea hii tuzo. Kwa sababu cha kwanza ni ya nyumbani. Ni ya nyumbani Tanzania.
Tuseme mpaka sasa hivi Simba wana deni, wanatakiwa wampongeze Clement Mzize.
Wana deni kubwa sana. Deni kubwa sana. Leo wewe timu yako imekosa kuwa na mwakilishi wa ujumbe wa kamati ya vilabu vyote mashindano yote duniani hujapongeza. Leo hii Tanzania hii tuna mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, Engineer Hersi Said, umekausha kimya. Ukishikwa Hersi yupo na anatuangalia tu. Mbona kwa utambui?
Inawezekana wanalipa kisasi ni kwa sababu Hersi hakuwapongeza kipindi anaingia anacheza finali.
Kwani kuingia finali unapongezwa kama umechukua ubingwa? She, wewe ushasikia timu inapongezwa kufika finali, alafu inapongezwa timu ambayo imechukua ubingwa. Mwanafunzi aliyeongoza kundi la kumi duni anapongezwaga. Umesikia baraza la mitihani Tanzania linapongeza aliyefeli? Linapongeza waliofaulu, manake wamefanikiwa. Si unaelewa vizuri? Mwanafunzi kaburuza mkia zero huko apongezwe iliweje? Haiwezekani. Ndio maana nasema kupata mafanikio ni kuchukua ndoo, sio kufika fainali. Haya, kama umepata mafanikio kufika fainali, mbona Zanzibar ulilia? Ulikuwa unalia nini? Ulikuwa unalia nini? Kwa nini mechi imemalizika Zanzibar, Berkane anashangilia, wewe unalia? Ulikuwa unalia nini? Kama mafanikio. Umeelewa vizuri? Hii ni fact kwa fact. Josha maelezo.
Okay, bwana, tuzungumzie hapa kwenye klabu ya Young Africans. Tayari tumemwona Yao Kouassi amekaa sawa mpaka sasa hivi, huenda uko mbele anaweza kaanza kucheza. Lakini inatakiwa aondoke mtu mmoja pale ndani ya Young Africans, yupi ambaye anaweza kumpisha Yao Kouassi ili acheze?
Sasa mimi sio sehemu ya benchi la ufundi.
Kwa mtazamo
Wao wataangalia nani ambaye ameshindwa kuperform, kwa sababu mimi kwangu siwezi kumhukumu mchezaji. Sawa? Na ndio maana kipindi cha nyuma wakati mechi imefika raundi ya 11, mimi ndiye ambaye nilikuwa wa kwanza kusema Jean Charles Ahoua katika mechi 11 hizi ana deserve kuwa MVP. Kipindi kile ligi ya kati ina mechi 11, ilikuwa mechi 8. Lisa katika mechi 8 hizi za mwanzo mwa msimu Ahoua ana deserve kitu fulani. Mnakumbuka? Mimi ndo nilisema KMC walitukana sana. Lakini kwa sasa ujue kwenye swala zima la mpira kuna mambo mengi.
Adaptation period ya muda mfupi na muda mrefu. Licha kuwa kuna wengine anaweza akaja tu akawaka. Ndio kaka na Fisto kalala Mayele. Mayele amekuja hapa mechi moja akawaka. Timu nzima kwa kina Yannick Bangala kina nani? Si ndio? Wachezaji wanatofautiana adaptation period. Mfano, leo ukiangalia Maema ambaye alikuwa anaimbwa sio huyu. Kwa nini? Naye inabidi apewe muda. Yaani usimuone Maema na Ema Simba, ni swala la muda, tumpe muda kwanza. Je, atakuja kuleta kitu? Kwa sio kila mchezaji akiondoka tu namnyoa. Kuna mchezaji ili kuadapt mazingira, hata akachukua msimu mzima. Ndio kama kina Azizi. Msimu wake wa kwanza alikuwa anachechemea, lakini mwisho wa siku MVP top scorer kapiga anavyotaka. Leo yuko Wydad Casablanca kule. Na yule ndo akamfukuza Selemani Mwalimu kule. Azizi kamfukuza Selemani Mwalimu makusudi. Makusudi. Kwa nini? Quality. Ameenda Morocco, ame adaptation period mapema kawaka. Unaelewa vizuri? Sasa sio kwa bahati mbaya. Kwangu mimi ukweli Yao Kouassi Young Africans bado inamhitaji mchezaji wa aina kama yake. Ule ni ukweli. Patrick Mwenda ni mchezaji mzuri, Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri, lakini wachezaji hawawezi kufanana ubora. Kwangu mimi Yao Kouassi, Shomari Kibwana Shomari na Patrick Mwenda, ukweli usiopingika, kuna kitu wanapaswa kujifunza kwa Yao Yao. Yao Yao. Huo ndio ukweli. Mbali na kwamba na yake kama yangu, lakini the way ambavyo anavyocheza unamwona anakupa experience, anakupa quality ya mashindano yote. Anajua hapa afanye nini. Hawa wanajua wafanye, lakini wamezidiana ubora. Sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, ila wamezidiana ubora. Kwangu mimi Yao Kouassi ni best ambaye anapaswa kuanza na Yanga. Kama unamrejesha kwa dirisha dogo, maanake yes, akiwa yuko fiti ni jambo zuri sana kwangu mimi. Yao Kouassi mpeleke Simba, hakuna wa kumtoa. Usimloge tu, mpeleke Simba. Na kuelekeza, usibe socks. Ukiba socks hapo kapotea. Lakini Simba hivyo Yao Kouassi unamchezea. She yule kuitwa jeshi sio mchezo. She Yao Kouassi fundi sana shekhe. Yao Kouassi fundi vibaya mno. Huo ndio uhalisia. Mpeleke Simba anacheza, hakuna kumtoa mtu yoyote pale. Yeah.